Leo matokeo yameonekana kuwa magumu sana na imekuwa ngumu hata kupata hayo matokeo na mmepata sare ya 1-1. Unazungumziaje kwanza matokeo?
Bwana, kwanza mimi napenda niseme kwanza niacheni kwanza nishangilie sare. Japokuwa Simba ndio timu kubwa, lakini leo automatically nimejikuta nashangilia sare. Kwa sababu gani? Kiukweli kabisa katika mpira si mashabiki tunaelewa kwenye mpira kinatokea chochote.
Yes.
Ila kwa leo timu yetu imepambana sana. Ila mimi naona kama bahati haikuwa yetu, lakini Mwenyezi Mungu yuko upande wetu. Tumepata goli dakika za mwisho. Mimi naamini mashabiki wenzetu wengine walishaondoka. Waliamini sisi tumefungwa.
Habibu safi.
Waliamini Simba tumefungwa. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mpaka leo sina wa kumlaumu katika benchi la ufundi, mpaka wachezaji wamepambana jihadi, lakini bahati haikuwa yetu. Automatically leo nimeshangilia sare, sikufichi.
Sisi Mungu bado tunaendelea kumkangia mayai. Mwenyezi Mungu bado tunaendelea kumkangia mayai. Hii sare kwetu sisi ni ushindi. Watu wamepambana, wameonyesha uwezo wao kwamba yani kila jitihada wachezaji wote wamejitahidi kwamba tunatakiwa tupate sare au tushinde. Ila mimi nasema vipi, Yanga tunakuja. Hii sare ya leo sisi hatufukuzi kocha, wala hatufukuzi mchezaji, wala hatufukuzi shabiki. Sisi tunajipanga upya.
Mimi napenda niseme kitu kimoja, gap inapungua na mpira mzuri unaonekana. Kwa sababu gani? Unajua Yanga asikasuluhu juzi, katimua benchi la ufundi hakufungwa. Amesuluhu hakufungwa. Lakini kutokana akiangalia game za Simba zinavyochezwa, anaamini kabisa kwamba Simba yuko bora. Na ndio maana yeye anapata pressure ya kutimua hata benchi la ufundi, kufukuza wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Simba tuko vizuri. Sema katika ligi ukiona mtu yote mpaka anakuwa bingwa, lazima kapitia misukosuko, na hii ndio misukosuko yenyewe unajua. Kwa hiyo mimi napenda niamini kwamba wana Simba, mwana Simba yote usikize redio, uangalie TV, uje uwanjani umeenjoy soka.
Na hii Yanga hii Simba ya leo sisi tumeshinda. Sawa? Sisi tumeshinda kutokana na nini? Hawa wametufunga mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tumetoa nao sare. Tunajipanga upya. Anakuja mbele ujue siku zote Simba akishajeruhiwa, hata kama yani kuna hivi tu, ujue ana hasira. Tunakuja, mtu yote anakuja mbele, tunapambana, tunachukua pointi 3 muhimu.
Mimi kwa waamuzi wa Bongo bora niwasamehe tu, kwa sababu kama ni huruka yao. Naweza nikasema kwamba utamlaumu mwamuzi labda anambeba Simba labda katumwa na Yanga. Hapana, Yanga wenyewe kila siku wanalilia waamuzi. Mimi napenda niseme labda waamuzi wetu elimu ya uamuzi bado haijakuwa vizuri.
Bado.
Mimi napenda niseme tu kwamba timu iliyokuwa bora itapata ushindi na timu iliyokuwa bora itajulikana tu. Na ndio maana sisi leo Simba tumepata sare, lakini mimi naamini kila mwana Simba hawezi kuzungumza ubaya kuhusu benchi la ufundi wala kuhusu wachezaji.
Yani atakuwa anafanya kosa.
Lakini mimi naamini kama ingekuwa ndugu zetu wanavyoingia na pressure, hii game ya leo watu wangefukuzana, wachezaji wangefukuzana.
Afu kalumbi yetu FA tunachukua, klabu bingwa tunachukua, ligi tunachukua, alafu naambiaje? Hata ngoja. Hata draft lina vyumba ila havina mpangaji wala havina dalali.